Ameanza, ndivyo unavyoweza kusema baada ya jeshi la Marekani kuanza utekelezaji wa amri iliyotolewa na Rais Donald Trump ya kuwarejesha kwao, yani deportation, wahamiaji haramu wanaoishi nchini humo. Televisheni ya ABC News imeripoti leo Jumamosi, Januari 25, 2025 kuwa mamia ya wahamiaji wanaonekana wakipandishwa kwenye ndege za kijeshi huku wakiwa wamefungwa pingu na minyororo wakati wa kurejeshwa mataifani mwao. Miongoni mwa ndege hizo inadaiwa kuwabeba raia zaidi ya 80 wa Guatemala Alhamisi jioni, huku maelfu ya wanajeshi wakimwagwa kwenye maeneo ya mipaka ya kusini mwa Marekani, Guatemala na Mexico. Ikulu ya Marekani na Pentagon imesema kipaumbele chao kwa sasa ni kuwarejesha wahamiaji katika mataifa yao, huku Pentagon ikianika vipande vya video vinavyoonyesha operesheni hizo zinavyofanyika. Kwa mujibu wa ABC News, takriban wanajeshi 1,500 walipelekwa eneo la San Diego linalopakanisha Marekani na Mexico, huku vikosi vya wanajeshi nchini Mexico wakiendelea na ujenzi wa mahema kwa ajili ya kuwahifadhi wahamiaji hao. Miongoni mwa ndege hizo zilizoonekana zikiwabeba wahamiaji hao ni pamoja na ndege mbili aina ya Air Force C-17 iliyokuwa ikiwabeba kutokea uwanja wa kijeshi wa Davis Monthan uliopo Tucson, Arizona na uwanja wa Biggs uliopo El Paso, Texas nchini humo. Takribani wahamiaji 80 walisafirishwa usiku wa kuamkia leo kupitia viwanja hivyo kwenda nchini mwao Guatemala. ABC News pia imeripoti kuwa maofisa zaidi ya 1,000 kutoka jeshi la taifa hilo, polisi na vikosi vya ulinzi vya mpakani wanasafirishwa kuelekea maeneo yanayopakana na mataifa ya kusini ili kutekeleza amri hiyo. Taarifa ya kwanza ya kuchapishwa kuhusu kurejeshwa kwa wahamiaji hao kwao ilichapishwa kwenye akaunti ya ikulu ya Marekani kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, ikiwaonyesha wanajeshi wakijenga uzio eneo la San Diego na kuwafukuza wanajeshi na kuwafukuza wahamiaji waliokuwa wakipambana kupenya nchini humo. Nanukuu, kama alivyoahidi, Rais Trump ameanza kutuma ujumbe kwa ulimwengu kuwa wanaoingia nchini Marekani bila kibali watachukuliwa hatua kali za kisheria, ilisema taarifa hiyo ya ikulu ya Marekani. Ofisa mtendaji mkuu wa idara ya ulinzi nchini humo, Joe Casper, alitoa taarifa kwa umma kuwa serikali nchini humo inazuia usambazaji wa video za aina yoyote kuhusiana na operesheni hiyo. Casper alisema uamuzi huo ulichukuliwa kwa lengo la kutoleta sintofahamu na kuongeza umakini kwa maofisa wanaoendelea na utekelezaji wa amri hiyo iliyotolewa na Rais Trump maeneo mbalimbali nchini humo. Nanukuu, tunataka kuwapatia mwanya maofisa wetu waendelee kutekeleza amri ya Rais Trump yenye lengo la kuifanya Marekani kuwa mahala salama kwa raia wa Marekani, hususan usalama wa ndani na kwenye medani za kimataifa, alisema ofisa huyo, mwisho wa kunukuu. Ndege hizo mbili zinatajwa kutumiwa kwa mara ya kwanza kuwarejesha wahamiaji hao kwao tangu kuanzishwa kwa kitengo cha Ustranscom kinachosimamia ndege hizo takriban mwaka 1982. Shirika la ulinzi nchini humo lilitoa taarifa kwa umma kuwa litakuwa tayari kutoa usaidizi hususan kwenye shughuli za udhibiti wa mipaka nchini humo ambapo maofisa wake takriban 2,500 wanatarajiwa kupelekwa watakapohitajika. Nanukuu, huu ni mwanzo tu na ni hatua ya awali kabisa ya utekelezaji wa operesheni yetu, alisema msimamizi mkuu wa ulinzi wa mipaka nchini humo, yani Border Caesar Tom Homan alipozungumza na televisheni ya ABC News. Kwa mujibu wa Homan, operesheni hiyo inalenga kuwarejesha kwao wahamiaji zaidi ya milioni 12 wanaoishi nchini Marekani kinyume na utaratibu na itafikia lengo hilo ndani ya kipindi cha miezi 6. Wakati Homan akitoa kauli hiyo, serikali nchini Mexico imeukosoa utawala wa Rais Trump kwa kile ilichodai utekelezaji wa sera ya kuwarejesha kwao wahamiaji kutoka nchini Marekani unalenga kuvunja ushirikiano kati ya mataifa hayo. Mexico pia iligomea ndege iliyobeba wahamiaji kutoka Marekani kutua katika ardhi ya nchi hiyo. Hata hivyo, ndege hiyo ilitua kwa lazima na kuelekeza wahamiaji hao kurejea makwao. Rais wa Mexico, Claudia Sheinbaum, amekuwa akisisitiza kuwa Trump anatakiwa kusitisha amri yake ya utekelezaji wa sera ya uhamiaji na kusema kuwa utekelezaji wake utaharibu mahusiano ya muda mrefu kati ya mataifa hayo. Wengi wa wahamiaji hao wanaonekana kuficha sura zao kwa kutumia barakoa, huku wengine wakitokwa machozi kufuatia uamuzi huo wa kurejeshwa makwao. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakuletea kila updates inayojiri kuhusiana na operesheni hiyo Iliyoasisiwa na Donald Trump inayolenga kuwarejesha kwao wahamiaji wasio na vibali nchini Marekani. Jina langu ni Mgongo Kaitira.